Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, miongoni mwa viwanja bora zaidi Afrika Mashariki, na kesho tarehe 16 mwezi wa 9 kutakuwa na dabi ya Kariakoo. Hapa nazungumzia Simba Sport Club pamoja na Young African ambapo wataenda kucheza katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa na itakuwa ni majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki. Timu A Digital tumepiga hatua mbili tatu kusogelea uwanja wa Benjamin Mkapa, the stadium kutokea hapa nchini Tanzania, wilaya ya Temeke, kuweza kwenda kuzungumza na baadhi ya watu, lakini pia kukuonyesha hali ilivyo mpaka hivi sasa. Ni kujuza ya kwamba kumekuwa na press conference ya waandishi wa habari wakati klabu ikizungumza kuelekea katika mchezo wa kesho. Tumeangalia pande zote mbili, Simba na Yanga. Kocha Fadlu amezungumza, lakini pia miongoni mwa makocha wa Young African pia wamezungumza kuelekea mchezo huu wa Kariakoo Derby ambayo ni ngao ya jamii. Swali ni kwa wewe ambaye ni shabiki wa Simba lakini pia shabiki wa Young African, je, Simba ataenda kuzuia kile kichapo ambacho amekipitia kwa zaidi ya misimu minne katika dabi ambazo amekuwa akikutana na Young African? Lakini pia swali jingine, je, Yanga ataendelea kuwa na ile consistency ambayo ameiweka ya kuendelea kumwadhibu mtani wake wa jadi ambaye ni Simba Sport Club? Endelea kuwa na sisi na tutakuonyesha mazingira ambavyo yanaonekana mpaka sasa. Kama ambavyo unaona, hili ndio geti ambalo watu huwa wanaingia, ukiachana geti la mwanzo kabisa ambalo ni main stadium kwa Mkapa, basi hii ndio sehemu pia ambapo huwa wanapita watu kwa ajili ya kwenda viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia viongozi wa mpira ndipo huwa wanapitia hapa kwa ajili ya kwenda kukutana na timu zao, lakini pia kuingia moja kwa moja uwanjani. Sasa mimi nataka nikuonyeshe mazingira halisi yalivyo mpaka sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona pametulia kabisa, pametulia kabisa kwa ajili ya kusubiria dabi kati ya Simba pamoja na Yanga. Ni consistency ambayo pengine Yanga anaweza akaiendeleza, lakini pia kwa mashabiki wa Simba wanasema kwamba pengine ule uteja tena wataweza kwenda kukata au vipi? Tupo katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao unabeba zaidi ya mashabiki 62,000, lakini pia ni uwanja ambao ni miongoni mwa viwanja vikubwa. Ukitaja vile viwanja vikubwa hapa Afrika Mashariki, basi hauwezi acha kutaja uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa behind the camera anaitwa Ima na tunaendelea kukuonyesha mazingira ya hali halisi ilivyo kuelekea dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Timu ya Digital tumeamua kusogea mpaka hapa kuweza kukuonyesha hali gani ilivyo mpaka sasa. Kama ambavyo unaona huku ni sehemu ambako zimefanyikia press conference kwa ajili ya waandishi wa habari, ambako kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi pia alikuwepo, namzungumzia Fadlu, lakini pia mambo mengi ambayo yamefanyika hapo pamoja na waandishi wa habari, kocha wa Young African, lakini pia watu mbalimbali washiriki wa mpira, lakini pia wapenzi wa mpira walikuwepo katika uwanja huu kwa ajili ya kuweza kushuhudia. Ni masaa machache yamebakia kuelekea katika dabi hii. So nadhani unaangalia jinsi gani ambavyo uwanja wa Taifa umeandaliwa vizuri kabisa kwa ajili ya kuweza kukaribisha dabi kubwa kabisa. Dabi ya msimu uliopita ilikuwa ichezeke tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025, lakini ikatokea sitofahamu miongoni mwa timu moja haikuweza kufika uwanjani, ikapelekea mambo mengi sana na sitofahamu za hapa na pale. Baadhi ya mashabiki waliokuwa wamekata tiketi ni kama zikawa zimeenda hivi au vibana. So Simba wakaja kufidia katika Simba Day ambayo imefanyika tarehe 10 ya mwezi wa 9 2025, na baadhi ya wale ambao walikata tiketi kuelekea dabi hiyo ilikuwa nafasi yao nzuri zaidi ya kuweza kuingia uwanjani na kushuhudia Simba Day. Sasa kwa mashabiki wa Yanga, I don't know nini ambacho kiliendelea, lakini kama unavyoona ni miongoni mwa viwanja vikubwa kabisa hapa Afrika Mashariki. Mazingira mazuri, utaratibu ni mzuri, kila kitu kimewekwa vizuri.
Uwanja unaonekana vizuri kabisa na ni miongoni mwa viwanja ambavyo vina hadhi yote kubwa ambayo inatakiwa kuheshimika Afrika Mashariki. Timu kubwa zote zimewahi kucheza hapa kutokea Afrika. Nazungumzia Al Ahly, Al Hilali, Wydad. Ni miongoni mwa viwanja ambavyo vina majina makubwa sana kwa Afrika Mashariki, lakini pia hata nje ya Afrika Mashariki ni miongoni mwa viwanja ambavyo vinaogopwa sana. Ukisikia jina la uwanja wa Benjamin Mkapa, basi hapa ndipo huwa zinafanyika zile game kubwa kubwa ambazo zinakuja hapa ndipo ambapo huwa zinafanyika zile dabi kubwa kubwa au game kubwa kubwa ambazo zinakuja kuipatia heshima timu au vilabu vya Tanzania. Kama ambavyo unaona vingamuzi vimefungwa kote kote. Nadhani hapa ni kwa sababu ya Azam TV. So mazingira ni mazuri kabisa. Tunategemea kesho kutakuwa na kitu kizuri sana ambacho kitaenda kwa namna moja ama nyingine kuwavutia watu wengi sana, au vibana Sasa pengine kwa wewe ambaye ulikuwa ufahamu kwamba uwanja wa Mkapa ukoje kwa sasa hivi, basi mimi nakwambia hivi, sasa hivi uwanja wa Benjamin Mkapa unaonekana kuwa ni mzuri zaidi na ni uwanja ambao uko safi sana na umefanyiwa marekebisho, maboresho, lakini kila sehemu inaonekana kuwa ni pazuri sana, au vibana. Hii ni shout out sana kwa wadau wa soka ambao wanaendelea kujitokeza na kuweza kuthamini kikubwa ambacho kinatengenezwa na viongozi wa TFF, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endelea kutufuatilia katika peji zetu zote hapa, nazungumzia Instagram plus Facebook na YouTube kwa jina moja tu A Digital. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi na kwa habari zaidi ambazo zinakuwa zina trend Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Nikiripoti kutokea katika uwanja de Benjamin Mkapa de Stadium. Mimi ni Kanivo, lakini pia behind the camera anaitwa Ima Mipawa ambaye anahakikisha kwamba unanipata kwa uzuri zaidi nikiwa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Hapa ni sehemu pia ya parking kama ambavyo unaona kuna magari yamewekwa, lakini pia nilikuambia pale awali kuna mlango pia wa kuingilia hapa kama ambavyo unaona hapa ni sehemu pia ambapo kuna parking ya magari, lakini pia hapa ni sehemu ambayo wanapita viongozi wa timu, lakini pia wanapita viongozi wa serikali na watu wengine ambao ni wapo kwa ajili ya masuala ya mpira zaidi. Uwanja wa Benjamin Mkapa unaonekana hivyo kama ambavyo unauona. Uwanja wa Benjamin Mkapa, ulinzi ni mkubwa sana kuhakikisha kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaharibika wala hakuna kitu chochote ambacho kitasababisha dabi hii iwe na kipengere. So tunategemea kikubwa zaidi kutokea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutufuatilia kwenye peji zetu zote kwa taarifa zaidi, lakini pia more updates ambazo tunakuwa tunakupatia kwa kila baada ya dakika kadhaa au bibana. Na nimekuzungusha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nadhani umejionea vitu vingi sana, mambo mengi sana umejionea, lakini pia umejionea mazingira ambavyo yalivyo. Mimi sina la ziada tofauti na kukuambia wewe karibu sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho, ambapo zitaenda kurindima timu mbili ambazo ni watani wa jadi. Swali ambalo nakuacha nalo wewe leo ni kwamba Simba ataenda kutoa uteja kati yake pamoja na Young African, au Young African ataendelea kuongeza adhabu ambayo amekuwa akimpatia mwekundu wa Msimbazi mwana Runyasi ambaye anaunguruma kutokea maeneo ya Msimbazi. Mimi naitwa Carnival, asante sana kwa kuendelea kuichagua A Digital. Bye bye.